Jina naitwa Ruto. Hapa ni nyumbani. Nikisema nioe saa hii, nikitaka kuoa saa hii, siwezi oa msichana ya town, nitaoa msichana ya reserve. Kwa sababu gani? Msichana ya reserve amekaa reserve, hajui maneno mingi. Nikimuoa ndamlete na atakuja atakaa. Lakini nikioa wa town, wa town amejua maneno mingi. Ndaleta wa town leo, tumekaa naye leo, kesho atachomoka juu amejua amezoea pesa, anajua vitu mingi. Lakini wa reserve najua amekaa tu reserve, ukimleta town hata hajui. So mimi naonelea kama ni kuoa nitatafuta msichana ya reserve. Juu msichana ya reserve ndio mzuri na atakuja akae. Lakini msichana wa town hapana, siwezi. Ndio maana vijana kwa sasa waoi ni uchumi. Hii uchumi ya Kenya sasa imekuwa hatari. Mimi wakati nilizaliwa nilipata sukari ikiwa 60 ama ngapi? 60. Lakini sasa imefika 100, inaelekea 400. So sasa huwezi oa, sasa ni gharama, utakuwa unatafuta pipi, unatafutia pipi wewe. Tuseme sasa uko na bibi, uko na familia. Sukari ni ukipata hata 1000 tunaenda kununua sukari ni kidogo tu. Sasa huwezi fanya hata shopping kama ya kitambo. Ukienda na 1000 unajasha beba ngongo unabaki na change. Lakini sasa hii shopping ya 1000 ni kidogo sana, unaenda tu na carrier bag 1000 imeisha hivyo. So kwa sasa mimi nimeoa, lakini uchumi umekuwa hatari. So bibi yangu tulipatana naye Kapsowar, nilikuwa nimeenda Kapsowar kazi kidogo, nikapatana na huyo msichana mdogo, nikaongea na yeye siku moja, nikaona kweli tabia yake ni mzuri, msichana mwenyewe ako mzuri, nikampea namba yangu, nikaambia tutaongea. So nilikuwa kazi huko kama wiki 2. Kesho yake nikaenda nikamtafuta, akakuja, tukakubaliana na yeye. Mimi nikaambia mimi nataka bibi na wewe ukuwa serious, naweza kuoa nikupeleke kwetu ukae. So wakati nilimpata tukaongea na yeye, akakubali maneno yangu na akanipenda na mimi nilimpenda. Akakubali nikamlete kwangu, tumekaa na yeye hadi saa hii, tumebarikiwa na watoto wawili na tunataka tuongeze wengine, lakini juu ya uchumi saa hii siwezi ongeza. Hiyo imetosha. Gharama ya maisha ikipungua, nitaona kama naweza ongeza wengine. Kwa vijana wenye wanasema huwezi oa saa hii, mwanaume ni kujituma. Hata kama uchumi imeenda, hata sukari ikifika 1000 ama ifike 2,000, mwanaume ni kujituma. Kama ni kuoa utaoa, utafanya kazi na usaidie familia yako. Lakini kusema sasa hivi uchumi imeenda huwezi oa, hapana, time inaenda. Na time ikienda haiwezi rudi nyuma. So suppose wewe ujue ung'ang'ane, hata kama utang'ang'ana tu, utang'ang'ana tu, utang'ang'ana, ikikuwa sawa, mko sawa. Lakini ukisema saa hii ati sitaoa juu ya uchumi, juu ya nini, mwanaume ni kujituma. Ukipata msichana mwenye anakupenda, we chukua, oa yeye na ung'ang'ane, wacha akae nyumbani, we fanya kazi. Utafanya kazi hata kama ni mjengo, unaenda unafanya mjengo, unajenga, unakuja, unatetea, unampea kama ni 500, unaambia ndio hii nimepata hii leo. Kesho tena hivyo na siku zinaenda. Na kila kitu itakuwa sawa. So mimi naambia vijana wenye hawajaoa waoe. Wasiogope kuoa, waoe.